Maboresho magereza inatajwa kusaidia sana kubadili tabia za wafungwa katika magereza 126 ya Tanzania. Waandishi wa Hadubini wanakuunganisha na mahojiano na gwiji wa muziki wa dansi nchini Tanzania ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha maisha jela, Nguza Viking maarufu kama Babu Seya, ambaye ameridhishwa na namna anavyopewa nafasi ya kufuatilia muziki wa Tanzania akiwa gerezani.
Naam, Babu Seya, karibu kwanza katika mahojiano haya na televisheni yako ya taifa.
Nashukuru, asante sana.
Babu Seya, hapa unapata kujishughulisha na raha ulioizoea ya muziki kweli?
Hapana, hapa si mahala pa kushughulika na mambo ya muziki. Hapa natumikia adhabu, lakini napata nafasi vile vya kufanya sanaa. Naam.
Na watu wamekuzoea wewe ni mtu wa mambo hayo ya muziki. Sasa unafanya sanaa kwa maana gani?
Nafanya sanaa kwa maana kwa kuwa mimi ni msanii na nikipata nafasi ya kufanya sanaa, shughulika na sanaa.
Unapata kweli nafasi ya kujiandalia mazingira mapya ya kujikuza kimuziki, kwa vile wewe umefungwa maisha hapa, labda kufanya tunzi tofauti na kufanikiwa pia kuzipenyeza huko uraiani?
Sina wakati wa kuzipenyeza uraiani, tunazifanyia hapa hapa. Kama hiyo festival tulifanya ya magereza, tulitoa zile ujumbe wetu ambao tulitengeneza hapa hapa gerezani.
Shairi la Seya lilikuleta sana kwenye macho ya Watanzania, unalimisi kwa kiasi gani?
Analimisi sana kwa kuwa ni wimbo ambao ulitokea kupendwa na wengi.
Wakumbushe basi kwamba wewe bado ni Babu Seya, ingawa uko hapa unatumikia kifungo cha maisha, lakini kweli wewe bado ni Babu Seya.
Vaa vizuri mpenzi wangu upendeze, donge liwashike mabusu moto moto, mimi na wewe paka kufa mama ee.
Angalau kwa
Naam, hiyo ni part ya mimi.
Sauti inaonekana iko imara sana, unaitunzaje?
Sauti napata muda wa kufanya mazoezi ya mwili. Niko na afya njema tuseme.
Katika mazingira haya ya gereza unapata kweli taarifa kuhusu muziki wa Tanzania?
Naam, napata taarifa kuhusu muziki wa Tanzania kwa sababu tuna television, tuna radio, tuna vyombo vya habari, tunavisikia vizuri. Tuko up to date.
Kutoka pale ulipouacha mpaka hadi hivi sasa, unadhani muziki umekuwa au unakwenda wapi?
Muziki umekuwa, ni evolution, ni generation tuseme. Muziki umekuwa kwa sababu wanakwenda na wakati. Ni kama enzi zetu tulikuwa na Kamanyola, tukawa sijui na mtindo gani, Zembwela na nini, mpaka tukafikia kwenye tua za nani za Seya hizo. Lakini tulitoka mbali vile, generation, muziki ni generation, unakwenda kwa wakati.
Watanzania wanakumbuka sana umekuwa ni guitarist maarufu sana.
Naam.
Bado una nafasi nzuri ya kucheza na chombo hiki?
Sasa hivi naomba wito kwa Watanzania, kama mmoja anaweza kujitolea kuniletea angalau garatoni kwa kuendeleza, kwa sababu mimi ni life sentence. Kama kuna Mtanzania atakuwa na mapenzi aniletea hata garatoni.
Unadhani kama leo hii uwe huru katika mazingira yoyote yale, ni mwanamuziki gani wa taifa hili ambaye ungependa kuonana naye?
Kwa enzi zetu au kwa zama hii?
Kwa enzi hii.
Kwa enzi hii. Aweko wengi kama Christian Bella, kuna mtoto wa Twanga Pepeta, amerudi Twanga Pepeta kijana. Weko wengi tuseme generation yao.
Basi waage wa Tanzania kidogo ambao sidhani kama watakuona tena baada ya hapa. Na sisi tumepata bahati tu kuwaonesha Babu Seya kupitia televisheni yao ya taifa kwa wimbo wako wa Seya. Karibu.
Leo nataka nitoke na mpenzi wangu Seya, ujue Seya nakupendaka sana. Lakini pati ya papi.
Asante sana.
Seya wa mivalo mama yoyo, Seya wa mivalo. Nashukuru sana.